Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah.
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to Big Bravo TV.
Be careful. Hatujui nini waliweka kwa hii bridge ambayo inaweza kuaffect ujipate umeingia hapo ndani. Be careful. Come to think of it, walikuja wanasema walikuona kwa TikTok, hata kama walitaja YouTube, TikTok, WhatsApp, Telegram, sijui Telegram ama Instagram.
WhatsApp unaangalia wapi? WhatsApp unaangalia. Telegram nafanya nini?
Sasa those are the holes ambazo tunahitaji kuchimba kwa hizo vitu zote walikuwa wanasema, ili tujue these people were agents.
Tulikuwa hapa ama tulikuwa hapa? Was it here?
I believe ilikuwa hapo mbele kidogo around there, but si tukija tulitokea
'Cause walisema sijui WhatsApp?
WhatsApp, TikTok. TikTok. Do you have any account TikTok? You don't.
No. No.
It seems this is the operating area and sipendi kufikiria hivi, lakini a lot of stories za kishetani mimi nasikia zinatoka kwa maji, kwa maji.
Maji.
A lot of stories za kishetani zinatoka. Is it the reason mbona walikuwa wanapenda kwa hii bridge sana?
Hebu. Ai.
Wow, chunga chunga, be careful. Yes, habari ndugu. Ya, uko salama? Hebu kidogo tu, dakika moja. Kuna watu tulikuwa tunatafuta, hawa wanawake wawili hawa tulikuwa nao hapa jana. Sasa tunawatafuta, sijui kama unapitanga hii njia sana sana.
Ah, for the first time.
Oh, kwa hiyo first time, kwa hivyo huwajui.
Siwajui.
Okay, sawa, asante. Bravo.
Ramsey, come here. Hata naona kuna njia unaweza zunguka huko. Huku kunaishi watu. Ama hizi ni nini?
Be careful, do not touch anything. Do not touch anything. Inaweza kuwa shrine, ha? Inaweza kuwa shrine. It can be a shrine of somebody's nini place yenye analala maybe baada ya siku ikiisha, but
Washa flash, washa flash. Kama kuna giza.
be careful, do not touch anything. Do not touch anything. Hiyo ni doli
Imekatwa kichwa.
imekatwa kichwa.
Mulika hii.
Be careful. Do not touch anything. We might as well kuwa kwa their real.
What has made me come here? Ramsey?
Hao watu do you suggest walikuwa wametoka wapi? Are they even people?
I'm not sure. At this point, right now that tuko under hii bridge and what I'm seeing, I'm not sure even kama wale ni binadamu. This is probably somebody's. Take this.
Ramsey?
Somebody graduated, probably.
Ramsey?
And their graduation gift is there. Yes.
Sasa tena ni mtu anakaa hapa ama? Do people sleep here?
You see somebody's aboard. Bravo. I suggest we move quickly because we might be in somebody's shrine right now. Naweza kuwa kwa shrine. It's a very dangerous place. They might be even ndani kwa hii maji saizi venye tunaongea, na kila mtu anasema hajawaona. Watu wenye tunauliza wanasema hawajawaona. Na hii wakati tulikuwa, the time that we were standing there.
Hii ni waterfall iko hapa.
Yes, that is the waterfall. Ina descend, ina descend kabisa, inaenda pale kubwa. Wakumbuke ile tuliona ile pande.
Yeah.
Ina descend kwenda zina meet pale.
Hakuna venye mtu anaweza enda hapo.
Yeah. Don't. Twende. That is a bit dangerous. That is a bit dangerous. Yes. You see, this is an ever flowing water, and this is what they like. Apart from the sea, hii maji inaweza kuwa imewatoa mbali hizo mapepo. Kitambo I was just an office guy, but Kenya umeniingiza right now, lazima nikuje kwa field like this. I can't even believe in myself I'm talking about shrines and mapepo kutoka kwa maji, but kenye nimejionea, I think right now I believe anything is possible. Na nilikuwa najua, that's why sikuwa nataka wale watu wakushike. Ha? But hatuwezi ongelea kitu ambayo imepita. Sikuwa nataka wakushike. Let's go. Be careful, don't touch anything. Cameraman, don't touch anything.
Huku mtu hawezi ingia.
It is a bit prohibited because of the fence. Waweza ingia na pale, lakini it's prohibited.
But yes,
Because maybe waona watu wamekata hizi, so it may be prohibited kwa sababu wawezi wa hizo.
So tungepita pale.
Yes?
But we are not selling.
We must be careful.
We will go outside.
Yeah, the other side. But the fence I think surrounds the whole place.
The fence.
Yeah, there is a fence. This fence surrounds the whole place up to there.
So we will come back from the same angle.
So we can come back to the same entrance. That sounds seems familiar, but see wow, see wow.
Sure. Zima flash, flash imewaka. Let me help you. Ni yule ananiangalia. Mbona yule ananiangalia?
Ah, si huyo.
Mbona ananiangalia?
I think let's look over this place first, then tuone kama tutainterrogate watu wawili watatu, cause Bravo, usiingie sana ndani huko. Remember this place is very very risky. Usiingie huko.
There's nothing here. How did you let them get this close?
Nataka kuniambia umetoweka hivyo.
How? How did we let them get this close? Mpaka walikushika. We can try and trace that letter because probably a letter from the dark, it's very hard to trace because how? Because we just need them to pick.
Different angle.
We just need that number to pick. And the other one, yule mwingine alikuwa na simu, niliona simu moja tu.
Walisema how? Watu wawili simu moja.
Hata walikuwa watu wawili kweli ama ni mtu mmoja tu? Ameji Hizi nguvu za kishetani hizi, we are dealing with things hata strange, hata mimi sijui niseme nini.
Duplicate.
Kwa hivyo wanasema simu ilikuwa moja, namba moja, na unaona vile walikuwa wanakuvamia wote wawili, ni kama watu wameambiwa venye wanafaa kukushika. Na how were you feeling ile wakati walikuwa wanakushika?
I only remember cause nimepitia hiyo video.
Ukaona, mimi nakumbuka hata nikiangalia design vile walikuwa wamevaa, yule mwenye alikuwa amevaa, all of them walikuwa na miniskirt, yes, black and orange. What does that mean? Hiyo color black. Yule wa black kisha alikuwa na pochi ya black, right? So one is black, the other one is orange. Mmoja mweusi na yule mwingine mweupe. Venye walikuwa na kushika, ulikuwa hebu walikushika, ulikuwa umesimama vipi? Like it was like this, yes?
Mm-hmm.
Yeah? So wa black alikuwa amekushika mkono yako ya right. Yule mwingine alikuwa amekushika left. Maybe I'm reading too much into this, but saizi hatuwezi miss any clue. Kila kitu yenye walikuwa wanafanya ile ilikuwa deliberate na planned. Tutajuaje hizo si venye walikushika hivyo, hata waliambiwa kushika hivyo? Cause in my knowledge mimi hata kama sijui nini sana, right always represents light, left represents dark, but wale walikuwa opposite. Right yako sasa ndio ikakuwa dark. Maybe, hebu niambie, labda mimi ndo na read too much into this. Maybe I'm reading too much into this. But right now hatuwezi afford kumiss any clue, sikudanganyi.
I will expose them, all of them.
Hatuwezi afford kumiss any clue.
I will expose
Kwa sababu unaona pale haukuwa na nguvu kabisa.
I will expose them.
Ilikuwa kidogo kubali tuende nao.
Hawa tu ndo expose. Wanasema niache ku expose.
Wanakuthreaten, wanatuthreaten wakisema kwa hivyo hawafurahi ukiendelea kuwa expose, it is okay. No problem. Yeah.
They may think I'm dead, but they will not know the outcome. They may think they are strong, but yes, and cameraman, stop tilting that phone. Stop tilting that phone, tafadhali. Ramsey, mti ilikuwa imekufa ama imekufa
Hiyo ni kama imekufa hiyo.
na inamea vitu.
Labda hizi ni mbegu za vitu zimemea kutokana na mvua. Mvua imeangusha, ikiangusha matawi inaangusha na mbegu pia. Sasa maua, hata hizi miti, yes?
Is that not water lily? Is this water lily ama ni nduma imemea?
There is probably water lily. Ndoma ni ngumu kumea katikati ya mti. Hiyo nataka matope na maji. Maji nyingi.
Are you careful? What is this? Water lily inamea kwa maji.
This is not water lily. Unajua zile mimea zinakaa ndoma ambayo si ndoma.
Ina matawi tu kama ndoma. Ni kama ndoma yenye haina tuber kule chini.
Hakuna mtu tunaweza, so tujaribu watu wawili watatu hapa.
Yes, that is what I wanted. Tujaribu watu wawili watatu. Nilikuwa nadhani tutapata mwanabiashara mwenye amekaa.
But because I guess the number is a bigger clue.
Namba ndo kitu tatu. Hii kwa sababu unaona wengi wenye nauliza, hata yule mmuuliza amesema yeye mgeni huku.
Like as you called.
Yule mwingine mwenye alikuwa anakaa suspect yule.
Na mwenye amekataa kuongeleshwa huko.
Kuna shida mahali. Kama tungepata mtu wa biashara mwenye amekaa, tungemuuliza kwa sababu alikuwa. Kisha venye wale walikuwa na behave, mmoja akasema ako na njaa.
Hakuna majamaa wa nduthi pale.
Yes?
Hakuna majamaa wa pikipiki pale.
Kuna watu wa pikipiki.
Watu wa pikipiki wanakuanga hapa daily.
Is it okay?
And
Let us go. Let us go.
yes, that's
Can just go through this. Cameraman, be careful here.
Kuwa careful usiteleze na simu wewe.
Be careful. Yes, be careful.
Hello.
Yes, but tuangalie mpaka huku nyuma.
Yes.
Hey, bravo. Don't touch anything. Don't touch anything. Yes. Now, naona mtu wa bodaboda pale mmoja, naweza enda tumuulize.
Moja. Naweza tu muulize kwa umbali. Atakupea tu mic itasikia sauti.
Okay, usinifuate.
Usimfuate, unaweza mulika jamaa akasirike. Lakini mumulike chini ya maji tu. Mumulike chini ya maji.
But God will come through. God will come through. Yes, habari yako? Salama? Yeah, unfortunately hao wanasema wajaona.
Wajawahi waona hapa na wanasema hao wamekuanga hapa kila siku.
Kila siku na wajai waona.
Yeah.
Oh my God.
Wajawahi waona.
Unajua hapa nimeona monkey mbili.
Oh. You have got it on camera, yeah?
Ndizi.
Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah.
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to